Kwa upande wa aina ya mechi ambayo tunacheza, unajua tunacheza na Waarabu ambao Libya wako watu wa ukanda huu tu, na nimeangalia game yao na Tunisia, it was very open game. Kwa hiyo tunatazamia itakuwa ni open game, na kocha wetu ni mzuri katika hilo, mzuri sana katika open game, kwa sababu aina yake ya mpira, anapenda vijana wao wanauachia mara moja, they take their position off they go to attack. Na ukiangalia hata kikosi chake cha mwisho ambacho alichezesha mazoezini jana, inaonekana kabisa timu yetu ita-attack. Kwa hiyo whether we like it or we don't like it, ni kwamba timu yetu itacheza attacking game, itacheza attacking football. Na kwa Libya walivyo, nadhani tuna uwezo wa kupishana nao, ingawa inabidi tuwe tuna discipline wakati hatuna mpira, ila wakati tukiwa tuna mpira we go and we attack. Wakati hatuna mpira watu wawe responsible kurudi kwenye zoni na kufanya compact, kutengeneza marking ya pamoja. Kwa hiyo huo ni mtazamo wangu haraka haraka, aina mpira ambao mimi binafsi ningependa timu yetu icheze, tusikae sana nyuma. It's also a neutral ground. Tunaweza tukasema kwamba tumekuja ugenini, lakini ukiangalia hata kwa Libya nao wenyewe sidhani kama uwanja utakuwa umejaa mashabiki wa kuintimidate wachezaji wetu. Of course mimi kwangu mimi nampenda sana Faridi. Kwa hiyo Faridi lazima aanze, Samatta pamoja na Msuva. Hiyo forward line yetu haina mjadala, lakini vile vile ningependa Detram ama aanze. Yani tunaweza tukamaliza timu yetu tukaanza kama tulivyomaliza katika pambano dhidi ya Equatorial Guinea. Faridi akacheza nyuma kidogo, afu Detram akacheza mbele kama mshambuliaji wa katikati, alafu Samatta akatokea kushoto, kulia akatokea Msuva. Na ndicho kikosi ambacho nimekiona Mwalimu Ndairagije jana alikuwa anakifanyisha mazoezi. Inaonekana tutaanza kama tulivyomaliza katika pambano dhidi ya Equatorial Guinea, na sitaona ubaya katika hilo, isipokuwa mtu kama Faridi na Msuva wawe very quick kuja kufanya marking. Kwa wakati hatuna mpira, Faridi anaongezeka na Sure Boy na Mzamiru, tunakuwa tuko watatu. Wakati tukiwa tuna mpira, anaenda mbele kwa ajili ya kutengeneza, ku create chances. Na ukiona siku ile walimswitch akaja katikati, alicheza vizuri sana na alikuwa anajaribu kutengeneza chances, alipiga through pass nzuri sana kwa Msuva. Kwa hiyo hizo area ni muhimu sana. Upande wa defenders unaweza kuona kikosi chetu kitakuwa karibu vile vile, na sina shaka nao sana. Mwamnyeto anakuja vizuri, Kevin anakuja vizuri. Tunamkosa sana Erasto, kwa hiyo lazima Mzamiru awe katika ubora wake na awe katika energy ya hali ya juu. Sure Boy yeye ni composer, yani yeye ndo anaituliza timu, sina doubt na yeye.